Na
Habari yako?
nzuri.
Kwa nini unateseka?
Si kwetu ni maskini, hatuna hela.
Nyie sio maskini, mmefungwa.
Tumefungwa kiaje?
Unataka utajiri?
Ndio.
Uko tayari kuupokea utajiri? Sasa kama unataka utajiri, ifikapo saa 7 mchana, saa 7 kamili mchana, tukutane kwenye lile shamba la Mtigiza pale. Umenielewa?
Ndio.
Unaweza kaenda.
Unajua ni dadangu, mimi maisha ya umu yamenishinda kweli.
Niambie mdogo wangu.
Hivi.
Sasa tutafanyaje mdogo wangu? Ndio tumezaliwa hapa, tumekulia hapa, tunapakwenda.
Pakwenda labda ndio tumekulia hapa, tumezaliwa hapa sawa, ila kwa umri huu kweli tena mimi hapana.
Tutafanyaje sasa? Wazazi wetu kwa vijana ni kukesha huko na basi. Hivyo tuache tu kuturishia jina la ukoo.
Sema hata sisi tungezingatia shule la sasa hivi ndio hivi tu, yani kama vile tushafika.
Odi.
Tupambane.
Odi. Karibu. Asanteni. Habari.
Safi, mambo mzima wewe?
Poa. Safi, mimi mzima.
Karibu mama.
Mbona kinyonge sana?
Ah. Jamani, niacheni tu. Majanga yalonikuta.
Majanga tena.
Majanga gani tena?
Mimi mnasema majanga? Yaani jana usiku nimeamka joto mnavyojua yani. Nikaamka nikasema ndi kidogo bafuni, nikajimwagia hata maji. Kuamka nafungua mlango hivi nakutana na kakaangu ameshtuka na kisu.
Kisu?
Kisu tena? Kisu cha nini sasa?
Kisu? Kwa kisu kinafanya kazi gani?
Sikukata matunda nini nini nini.
Labda mtu alikuwa tu ameshikilia.
Ah, nyie ndo mnajua kwa habari hizo. Sasa mwenzenu nilikuwa na uwawa.
Kisu kina nini?
Leo mngesikia taarifa zingine. Amko na feti tena.
Kaka yako kukuua wewe.
Ndio hivyo.
Ngoja, umemkosea nini kwanza mpaka kuua?
Feti.
Sina nilichomkosea. Mimi nashindwa kumuelewa ndugu yangu. Kwanza yani tumehamia kwenye nyumba yetu kubwa, mimi hata simuelewi.
Kwani nyinyi kwani mko wangapi?
Wawili tu.
Sasa wawili atakuuaje afa abakie mwenyewe?
Sasa wawili akuue.
Sasa ndo nashindwa kuelewa, ila lengo lake kabisa alikuwa ni uwe.
Mimi siwaelewi.
Mbona ni makubwa hayo?
Tena makubwa sio madogo.
Mimi na udugu wangu tulikuwa tunapiga hapa story kuhusu familia yetu, ni kwanza na shida zetu. Wewe tena shida nyingine. Sema nini?
Ndio hivyo, mnisaidie.
Okay, mimi na wazo. Kuna mama mchungaji. Yaani mama mchungaji kiboko, sijui unaelewa. Yule mama, yani kama nabii hivi, anaona, anaweza akakwambia kabisa shida, kama shida ni ya kwako au brother zako pia ana shida, anaweza akakwambia.
Acha.
Hebu ngoja kwanza.
Ndio.
Huyo ni mamchungaji mganga.
Wewe mganga unamjua yule mama mchungaji kabisa.
Labda mtabiri.
Mama mchungaji gani anaona kila kitu?
Sio mtabiri, mama mchungaji.
Mama mchungaji wa kawaida afu anasaidia.
Ndio, yani anaweza kuna watu wamepona. Yaani kuna mtu kabisa kipofu huyo kaona, ndio katembea. Ndio hivyo ndugu wangu.
Makubwa.
Wewe sio matapeli wa mjini.
Sio tapeli jamani, hivi tapeli azidi kubaki mtaa mmoja. Mimi na kwake napajua, maana mimi leo kanisa nalona nini na mimi naswali hapo hapo.
Hebu kajiambia sisi tuondoke zetu.
Ila kwake unapajua.
Kwake napajua ni kabisa paka ndani napajua.
Tupeleke sasa, unachelewa nini?
Kweli.
Tupeleke hebu
Tupeleke hebu.
Okay. Jamani, simu ipo ndani, ngoja nikachukue simu yangu, tunaenda.
Nisaidie tu jamani. Fanya basi. Fanya twende.
Changamka.
Sogea, sogea.
Haya, pita.
Tupeleke kwa makanisa. Yaani kila kanisa anajua hata kama ni shida jamani.
Labda nanili mama.
Tutakuja kuleta hapo wachumba wachungaji.
Jamani, tuendeni.
Haya, twende.
Yaani nifunge kabisa na huu mlango.
Utakuwa naye anasumbua bwana.
Ana shida gani? Mbembeleze mtoto kama ni uji amesha kunywa.
Anasumbua bana dada.
Mbembeleze mtoto bwana wewe.
Anachosha.
Hizi habari lazima niwafikishie. Hizi habari ni njema kabisa.
Dada, shikamoo.
Marhaba, vipi?
Dada, mchukue mtoto wako hebu jamani.
Marhaba, kwema.
Karibu.
Mchoshe mwenyewe. Mwenyewe bado mdogo.
Una udogo gani? Huwezi kubembeleza mtoto.
Leo nina habari jamani, nataka niwape.
Habari gani tena hizo dada?
Mchungaji nilompata safari ni kiboko.
Mchungaji?
Mimi naona yule mchungaji anaweza akatusaidia. Kwa maisha yetu tuliokuwa nayo hapa nyumbani ni magumu sana.
Una uhakika dada?
Uhakika ninao, sababu naona ameshasaidia watu wengi.
Dada, hivi unajua sasa hivi matapeli ni wengi.
Kwa huyu hapana.
Mwambie.
Na mimi naona uhakika kabisa hapa.
Ete.
Kwa huyu ni hapana. Sawa basi.
Nimalizie vyombo.
Malizia basi twende.
Changamka hivyo vyombo tokea nimeanza kukupigia makelele.
Mbona uko hivyo? Mbona unajua kupelekesha hivyo? Sina malizia.
Naomba fanya haraka basi.
Namalizia.
Sawa, twendeni.
Twendeni.
Haya.
Hivi tumekuwa maarufu yani.
Ah, ni kweli mdogo wangu, sasa hivi tunajulikana sana. Ni mama paka kwenye redio kwa anatangazwa.
Sio kwenye redio tu, hadi mtaani ukipita unasikia watu wanaposema.
Watoto wa mtumishi, watoto wa mtumishi.
Ah, shalom mtumishi.
Ah, shalom shalom.
Shalom mtumishi.
Shalom shalom.
Ah. Si ngoja niwape tu sifa zenu bwana.
Sifa zipi tena?
Ah, mama yenu yuko vizuri sana. Anasaidia watu, hata yani anasaidika akienda pale kwake. Sasa nikipita tu mtaani naona tu watu wanasema ah, mama mtumishi, mama mtumishi, mama mtumishi.
Ni kweli hata sasa hivi sisi tukipita mtaani unaona. Nasikia tu watoto wa mtumishi, watoto wa mtumishi, watoto wa mtumishi hao.
Hivi mnaonaje kwamba tusiendeni kwa kina Swale tukamchukue tumpeleke kwa mama yenu ili aweze kumsaidia?
Kwa kina Swale? Ah, naona sasa mdogo wangu ungeenda nayo maana mimi kuna mahali nawahi hapo, kama nikiwahi kurudi nitapitia.
Sawa, lakini tutaweza tukaenda.
Basi ngoja mimi nitangulie.
Zile chori chori za kihindi za kisurukani, baby napenda na ulivyo kama mdoli, kisura kizuri. Ah, mama wewe. Shikamoo.
Marhaba kwako.
Salama.
Naendeleaje?
Ah, tupo Mungu anasaidia.
Naona pambana.
Hey mama, tunajua muziki imba imba hapa.
Sasa mwanangu.
Ndio.
Hauna kazi nyingine zaidi ya hiyo?
Sasa mimi na kazi gani nyingine mama toka zamani mimi unajua ni muziki toka nikiwa la saba mpaka sasa hivi.
Mimi nataka nikutafutie kazi nyingine.
Ah, sasa kazi gani mama? Muziki ndio kila kitu.
Utatoboa mwanangu?
Mimi najua nitaimba watu wataniona, ndio tutafanya mazoezi nitatoka.
Utafanyaje na una hela?
Tabidi nifanye mazoezi au una plani gani sasa hivi?
Itabidi tuende kwa mama, kwa mchungaji.
Kwa mchungaji?
Eh.
Ehe, alafu
si unataka kutoka?
Nataka nitoke kimuziki ndio.
Ndio tuone, nasikia mchungaji anasaidia watu wengi.
Tatoboa lakini sio nikazalisha nikapiga magoli mbele za watu
Huko ni uhakika utatoka.
Ah, basi twende, mimi naona sio kanywa maji kwanza tuondoke.
Hapana, twende tu sasa hivi.
Basi twende kama ni hivyo.
Hamna shida.
Ah, twende zetu.
Mume wangu.
Ndio.
Mtoto huyu ni mgonjwa. Amezidiwa, hali yake sio nzuri. Wewe ulikuwa na mawazo gani?
Mimi wazo wangu aletwe shekhe asomee dua.
Shehe.
Ndio.
Mbona umesikia kuna mchungaji anaombea vizuri?
Wachungaji ni matapeli.
Matapeli tena?
Matapeli hawa hawa.
Wanaombea vizuri.
Hapana, mimi nataka nimlete shekhe.
Mzee ni mbishi.
Mimi ni mbishi ndio.
Hutaki kusikiliza.
Hapana.
Nataka usikilize wewe tu.
Ndio.
Ungenisikiliza basi na mimi pia sina mawazo. Maana mtoto huyu ni watu wote.
Haya, ongea mawazo yako.
Mchungaji aje amuombea tumpeleke.
Na akipata matatizo?
Ah. Aseme mzee mbishi. Yaani unataka usikilize tu. Karibu.
Karibu.
Shikamoo. Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba.
Tulisikia rafiki yetu Swale ni mgonjwa na tukuja kumsalimia.
Ni kweli ni mgonjwa kama mnavyomuona, hali yake sio nzuri.
Kila unaje nikaenda nikamwita mama yangu sababu ni mchungaji, akaja akamwombea anaweza akapona.
Na akipata matatizo?
Lakini ungewasikiliza hata kidogo.
Hapana, sijui.
Hawezi pata matatizo.
Kweli?
Kweli hawezi pata matatizo.
Ni kweli mzee, maana amesaidia watu wengi mpaka sasa hivi ni watu.
Mapadri mimi siwaamini, sijui ni wachungaji siwaamini hao.
Hamna, hana shida.
Hawana shida.
Hana shida.
Haya, mleteni mameni.
Sawa, tunaenda kumleta.
Haya.
Tunakuja. Tunarudi sasa hivi.
Mtoto wangu akipata matatizo, mimi nadili na wewe. Sawa? Sawa eh? Niingie chumbani kwangu. Sitaki maneno mengine. Akipata matatizo, nitajua mimi na wewe na wewe padri wewe.
Hakika huyu atatusaidia kabisa.
Sasa hizi dada zangu.
Salama. Salama mzima.
Mzima sijui nyinyi.
Sisi tuko poa.
Mna hakika huko mnapokwenda ni sehemu sahihi kutatua changamoto zenu?
Kwani vipi?
Kwa nini msitie juhudi wenyewe binafsi kufanya mambo yenu wenyewe na kuepuka misaada?
Fanikiwa au? Hem, tuendeni.
Dada zangu msipende vya bure.
Tuache bwana. Watu wengine bwana.
Tunaenda wapi?
Mbona kama ni vile tumeshajisahau. Sijui hata ni nini.
Mbona kichwa changu kizito hivi?
Na wewe?
Jamani. Hem turudini. Afadhali turudi nyumbani.
Shikamoo.
Shikamoni.
Marhaba. Ndio ndo hapa.
Huku.
Ndio.
Huku mama.
Mnamjua?
Ndio tunamjua. Ndo hapa. Hapo gonge.
Karibu.
Habari.
Salama.
Hodi paka ndani.
Ah, karibuni.
Jamani twendeni. Ndio.
Oh, karibuni.
Asante.
Belinda.
Abeda Feli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Naona umeniletea wageni.
Ndio, nilikuwa nimewaleta kwa mchungaji, sijui kama nimemkuta.
Oh, mchungaji hayupo, amesafiri, lakini hakijaharibika kitu. Kama kuna kitu cha kuelekezana, tunaweza tukaambizana na nikawasaidia vile vile.
Oh. Nyie jamani. Hey, taratibu basi ndio tumefika.
Karibuni mkae.
Shumini.
Kama mchungaji hayupo tutakuja siku nyingine.
Mama, ngoja tumsikilize kwanza.
Mama, hamna shida, naweza nikawasaidia.
Mbona mtukosha vizuri dada ana shida.
Twende karibuni mkae.
Tukae tumsikilize.
Naweza nikawasaidia. Asante. Hamna shida, hamna tatizo. Belinda,
Abeda Feli.
karibu.
Asante, si tushakaribia dadangu.
Mama karibu. Asante. Kaka pia karibu.
Asante.
Hebu kaendelee na mambo yako, niongee na wageni kidogo hapa.
Ah, mazingua.
Mungu anakuona. Belinda, kabla sijaongea chochote au hujaongea chochote, kuna kitu nataka nikwambie.
Abe. Kitu gani hicho dadangu?
Unajua Mungu amekuonekania. Ukitoka hapa utakutana na mwanaume.
Mwanaume?
Na huyo mwanaume atakuwa ni mume wako, na ni mwanaume mwenye pesa, mwenye hela. Kweli Mungu anaweza.
Dafeli, unaongea ni ya kweli?
Naongea kweli mdogo wangu.
Mungu wangu we. Jamani Dafeli, asante.
Nikumshukuru tu Mungu.
Huyu Mungu acha aitwe Mungu kwa kweli.
Kweli, lakini kumbuka kuhudhuria kwenye mikesha. Alafu niliona umekuja na watu.
Ndio wale mimi nilikuja sababu nilikuwa nataka mchungaji, ila walivyoona hayupo upo wewe, sijajua kilichofanya wakaondoka.
Naomba ujitahidi uonge nao, walete kanisani, unapokuja kwenye mkesha uje nao.
Kwa hilo ondoa shaka, lazima nitaongea nao.
Hamna shida. Belinda, naomba kidogo niongee na wageni wengine, tutakutana kwenye mkesha.
Abe. Okay dada. Mungu azidi kukuonekania.
Barikiwe.
Amina.
Mama, naomba usogee kidogo hapa.
Asante.
Kaka pia naomba usogee. Mama, hata sipokuwepo na mchungaji, naweza nikawasaidia kitu ambacho mna shida nacho. Hamna shida. Lakini pia ningeomba unipishe kidogo niweze kuongea na kijana wako. Sawa. Kijana,
Naam.
mimi najua una shida gani.
Ndio.
Unatamani kuwa msanii mkubwa, umiliki pesa, yaani jina lako liwe kubwa.
Ni kweli kabisa. Mimi nataka nitoke kimuziki, niwe na magari, niwe kama Diamond.
Hapo umefika mahali sahihi. Naamini na nakuhakikishia utakuwa msanii mkubwa, utakuwa mtu mwenye pesa, utakuwa na jina kubwa. Cha muhimu nachokuomba, sisi kanisani kwetu kunakuwa na mikesha. Kuna mkesha unaanza saa 4 na unaisha hapo baadaye. Ninaomba ujitahidi uje kwenye mkesha.
Saa 4 usiku.
Ndio.
Na baada ya hapo mimi nitakuwa msanii mkubwa, nitakuwa na pesa na magari.
Nilishakwambia imani ndo kila kitu.
Asante sana.
Kwa hiyo ninaomba uende, ila usisahau saa 4 uje kwenye mkesha.
Basi mimi nashukuru sana.
Ubarikiwe sana. Usisahau tu.
Basi hamna shida.
Sheriff, ni vizuri umefika kwa wakati, maana nilikuwa nakuhitaji, nahitaji msaada wako.
Ondoa shaka juu ya hilo. Nalifahamu hilo. Ni kweli kuna pepo wachafu wameingia mjini hapa na wanafanya mambo yasiyofaa, ila nitawashughulikia.
Ni kweli kabisa, kuna watu wabaya ambao wameweza kuingia na kuweza kuleta madhara kwa binadamu wasiokuwa na hatia.
Usihofu juu ya hilo, mimi nitashughulikiana nao, ila kazi hii itakuwa ngumu kidogo, itabidi tupambane. Tutakuwa na vitisho vingi na vikwazo vingi, lakini itabidi tukabiliane nao, na inabidi nikupe wewe nguvu za kujikinga ili wasiweze kukufanyia chochote kibaya au kukushambulia.
Ndiyo kabisa, itakuwa ni vizuri kunipatia nguvu hizo.
Unaweza ukapiga magoti. Unaweza ukasimama.
Asante sana. Nguvu hizi ulizonipatia nitatumia vizuri kuweza kuwasaidia wale wanadamu wasiokuwa na hatia. Hata hivyo, ukiachana na yote, nilikuwepo na mgonjwa wangu anayeugua ugonjwa wa kifafa. Nilikuwepo na wewe unisaidie dawa ili nianze nikamtibu.
Kwa hilo kamchomee miba karungu yeye, naye atakuwa sawa.
Asante sana.
Naona umefanikiwa kufika mahali hapa. Sasa ni muda wako wa mafanikio.
Kijana, utafanikiwa mpaka watu watashangaa. Huu ni muda wako wa kufanya mabadiliko. Utafanikiwa kwa kila kitu. Sawa?
Sasa tunakwenda kukupa pesa ambazo zitakusaidia kwenye matumizi yako madogo madogo, na ukazitumia pesa hizo vizuri.
Muhimu usije ukasahau mkesha. Mkesha unaanza saa 4 kamili kila siku mpaka baadaye. Sawa?
Ndiyo, unaweza ukachukua pesa.
Uhakikishe kama ni pesa kweli. Ziangalie begi zima imejaa hizo pesa. Unaweza ukaondoka.
Unaweza ukaenda. Igwe.